Nimekuita hapa
Naam.
kwanza, nataka nikujulisha kwamba Fatuma hapa kwangu ana wiki ya pili sasa haonekani hapa.
Naam.
Nataka unijulishe kwamba uko kwako, uko na habari yoyote?
Mimi Fatuma toka ile siku tuzungumze hajafika kwangu, wala ujumbe wa kuhusu kutoweka kwake sijaupata kama unavyoniambia wewe.
Wajua sisi tulichukua pesa za watu
Naam.
na mpaka dakika hii kama hapatikani, ni wewe umjulie mapema, uende ukamwangalia kwa shangazi yake, uje nikuletee majibu.
Naam. Mimi kabla niende kwa shangazi, kwanza hebu nikuulize mzee, pengine kulitokea mtafaruku wote wa mgongano wa maneno ama mlimkwaza kwa njia yoyote ama ilikuwaje kuwaje mpaka akatoweka?
Hapana shida yoyote hapa, hakukosekana na mtu yoyote.
Naam. Kuko shwari kabisa.
Kushwari kabisa.
Kwa hiyo hilo kwenu pia nalo la kustaajabisha. Basi usiwe na wasiwasi mzee, kwa kuwa bado mapema umelifikisha jambo. Acha nikaongee na shangazi yake, pengine nikiwa nitamkosa pale, basi itabidi nikimbie haraka mpaka kule kwa wale wenzetu waliomposa, pengine itakuwa nao wametupitia kwa juu hivi bila kujua sisi.
Sawa sawa.
Sawa? Kwaheri. Sasa mjomba, mbona atakaribikia ukubwani ya wakimomonye sasa? Kwa sababu mtoto wake wote alikuwa mtoto mwema, mtiifu, ana uhuni, heshima zote alikuwa nazo, lakini sasa limetokea la kutokea, eti haonekani. Haya kina wajomba, tutafanyaje sisi? Kwa sababu pesa tushakula.
Kwa sasa amenifanya vibaya, nasikia huzuni nyingi sana. Nilikuwa nikisikia sikia tu kwa watu wengine, lakini kumbe inafanyika mpaka hapa kwangu. Sijui nitafanya nini.
Mwanangu,
Naam baba.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumekucha salama salimini. Nimekaa kumekucha nikalala kujifikiria, nikuulize mawazo aliyokuja nao baba yako ayafikiria vipi? Kwa sababu babako ameongea tayari kujengea nyumba na kile utakalohitaji yuko tayari kukutimizia, lakini akujengee nyumba kule kwenu, ukakae kwenu kule, ukatafute mkeo mukae kule kwenu. Je, nilikuwa nataka mawazo yako ulipolala mpaka kunapokucha, una mawazo gani?
Baba, mimi nimekaa nikafikiria, nikaona bwana nibaki hapa kijijini.
Ubaki kijijini kwa ajili ya vipi? Na babako mzazi kankuja kwambia urudi nyumbani.
Baba, mimi nina ujuzi wa kupanda miti. Mimi nimeona nichukue kina mama, watoto na wazee niwafundishe jinsi ya kupanda miti.
Kwanza sijajua ni miti ya aina gani, kwa sababu kuna miti minazi, miembe, michungwa.
Baba, kwa sababu hapa kijijini tuko karibu na bahari, nataka tupande mikoko kudumisha mazingira yetu na kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Sawa, si tatizo. Je, hapa kijijini watakaishi vipi ama watakaishi wapi?
Mi baba, ninachoomba kama utanisaidia ile nyumba ambayo ulinipatia siku zile nikamalizia nikaishi pale, ingekuwa jambo la busara sana.
Utaishi vipi wakati kule babako yuko tayari kukutengezea, kukupa kila kitu, utafute wanao wanapokwenda muishi kule, huku utaishi vipi? Kama utakwenda ukija shughuli zako, siwezi kukuzuia.
Sasa baba, kuhusu mke wangu na wajukuu zako, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui wameenda wapi na hatuna mawasiliano nao, ngoja tuangalie itakuwaje, lakini mimi niache niishi hapa. Kama atatokea sawa, kama hatatokea mzee, tutajua tutafanya nini.
Watafute, usijue utafanya nini. Watafute babako kule, akipanga kule kukujengea atasaidiwa nani? Na wewe kushajitia kazi ya miti.
Sawa baba, nimekubali kuwatafuta, lakini baba niruhusu kwanza nimalizie nyumba niishi, afu niendelee na ile kazi niliyokuambia.
Sawa.
Sawa baba.